My father aliniambia yeye hataki kuletwa mtoto si wa damu yake. Hiyo ndio problem iko peke yake, hakuna issue ingine. Azini kwetu tuliambiwa na mzae tusilete mtoto si wa hiyo boma. Yeah.
Hautaki dem ako na mtoto.
Yeah. Kama mtoto awe ni wangu.
Mwanaume ukiamua kuoa, jitolee maamuzi wewe mwenyewe. Baba yako atakuja kulala na ule mwanamke, which means kijana anasikiza wazazi wake kumshinda. Hata tukiishi itakuwa mama alisema ama baba alisema. Yeye inafaa afanye maamuzi yake, mimi nifanye yangu.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tutasemanga wasapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, wali inbox wako single wanataka watu, nikawaleta location, nataka nipige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mariana Faith.
Unaitwa?
Mariana Faith.
Mariana Faith. Sasa tutumie Marian ama Faith?
Yoyote tu.
Acha tutumie Faith. Ehe, so Faith, hapa Nairobi unakaa wapi?
Mimi nakaa Kariobangi South.
Unakaa Kariobangi. Ehe, Kariobangi, nasikianga Kariobangi wanauzanga bangi. Ama hiyo jini ilitoka wapi?
Siwezi jua hapo.
Huwezi jua, si ndio? Wase wangu wa Kariobangi bwana, tunawapenda bwana. Ni jokes bwana. Mtu anaweza kuja personal kutoka Kariobangi anipiga hapo comment section, sio? So Marian, sasa acha nitumie Marian. Marian, uko na miaka ngapi?
Mimi 23.
Uko na 23 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Home ni Butere.
Wewe ni msaa wa Butere? Watu wa Butere tumefikiwa bwana. Abandu ba Butere, shina mwenyuli, shikulusi tumefikiwa. Huko ndo nyumbani ama namna gani? So do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Uko naye hapa Nairobi ama kwa ushago?
Sasa yako ushago, lakini uko hapa Nairobi.
Oh, sasa yako ushago lakini mnakaanga na yeye hapa Nairobi. Ehe, Kariobangi unafanya nini?
Kariobangi nakaa na sister mamangu, but mi huenda kazi Eastleigh. Yeah.
Oh, unachapa kazi Eastleigh but unakaa Kariobangi. Ehe, on my right or left? Huku ni right bwana. Right kwa mwanaume, si ndio? Ndume ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mose Morris.
Unaitwa?
Mose Morris.
Mose Morris. Sasa tutumie gani? Mose ama Morris?
Morris.
Tutumie Morris. So Morris, umetoka wapi?
Tharaka Nithi County.
Tharaka Nithi. Tharaka Nithi huko ni Wagikuyu?
Wameru.
Oh, Wameru. Wewe ni Mmeru?
Yeah.
Ehe, salamia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mugeni.
Mugeni, alafu wanasema mbe sawa?
Muga mono.
Na mbe sawa, lakini mbe sawa si bado.
Mbe sawa.
Mimi ni Mmeru, anajua Kimeru. So bro, uko na miaka ngapi?
I'm 26 years.
Uko na 26 years. Ehe, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kangemi.
Unakaa Kangemi. Ehe. Sasa fanya hivi bro. Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Mi nilikuinbox juu niko single na natafuta mtu tunaweza kaa na yeye vizuri, maisha yetu iende mbele poa. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe how long?
For 2 years.
2 years. 2 years bwana. Hapa Nairobi hujaona tu ka demu kanapita ukafanya asks?
Ah, wako lakini some characters hazipendezi. Yeah.
Oh, wako na zile characteristics zenye hazipendezi.
Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox juu nilikuwa single, kwa nataka mtu. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Oh, aiseme 8 months.
8 months. Oh, umekaa single 8 months. Hujakaa sana, hujamaliza mwaka.
Bado.
Ehe. Ulichapwa karatarebra ama nini? Haya, fanya hivi Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukikubaliana na Mose as repeat the same same mistake.
Okay, nilikuwa na date Mkamba, tulikaa naye 1 year. 1 year and 3 months. Lakini alikuwa na mdomo. Yaani yule mtu mwenye anapenda maneno mob.
Akikupigia simu at once, maybe niko kazi, hataki kujua, anashinda ananipigia simu, boss wangu analeta shida, nikijaribu kuexplain anaona namcheat. So analeta mambo mob, tunaleta tukaanza kukorofishana korofishana kidogo. Mi nikaona pia si mtu mwenye ako serious in marriage. Juu ukimwambia fanya hii hataki, fanya hii hataki. Mi nikamwambia it's better tuachane. Mi ni move on na life yangu, wewe move on na life yako. Ikawa hivyo.
So unasema ni ule anakupigia simu, akipiga saa hii usikose kushika, maybe ukate tena, anapiga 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 na tena. So hiyo ndio ikaleta shida.
Maneno sasa, anashinda na kuandikia message zenye si poa nini nini. Mi nikaona hapana, nakwambia enda, unamwambia uko busy, anaona ni kama umeenda kwa mtu. Na either ni juu ya kazi, juu huwezi jua mtu vile amelala. So mi nikaona mi na yeye hapana. Yeah.
Oh, ni wale wa kuna ule anaweza kupigia simu saa hii ukose kushika, aenda atengeneze paragrafu mzima kutoka chini mpaka chini, kutoka juu mpaka chini, na maybe hajaelewa situation ni gani.
Yeah.
So hiyo ndio ilifanya mkaachana.
Na pia wazazi wangu walikuwa wanaleta shida. Kuna venye yani wazazi wangu wanawajua kutoka kitambo, so ikawa inaleta shida. Mimi nikaona badala ya kuleta shida, it's better to divorce. Kila mtu akae life yake, nikipata mtu mwingine, mimi nikae na mtu mwingine, ikawa tu hivyo.
So wazazi wako walikuwa wanawajua zini yani aje?
Mamangu na babangu wameishi na mama yake one plot. So everything mamangu anajua.
Oh, so ilikuwa hapa Nairobi?
Yeah, so mamangu vile anajua kila kitu. So nikaona hata mamangu vile alikuja akagundua tuko naye kwa mahusiano, akaanza kuniletea shida, lakini before mi nikamuelezea, nikamwambia mtu anaweza choose mtu anataka, akawamuelewa, lakini nikaona change. Unajaribu ukimwambia leo anakuambia nimechange, mkikaa kaa tena ile kitu anarudia. Mi nikaona sitaki kukaa na stress, nikakata hizo story. Yeah.
So unasema wazazi walikuwa pia wanajuana. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukikubaliana na Maryann asirepeat the same mistake.
Mistake it happen ni ndemu kukucheat na upenda kutumia pesa yako hivi hivi tu kila time na uone chenye anataka kufanya. For one anaweza kuambia sijui kazi maisha, whereas anakudanganya. So vitu kama hiyo sipendangi.
So unasema anakuambia kazi imeisha na haijaisha?
Mara ni mgonjwa namtumia do. Kumbe yeye anakucheat all of a sudden anasema yeye hakupendi anakutumia pesa, anatumia pesa yako. Yeah.
Wow, so alikuwa anakuambia hakupendi, anatumia pesa yako na anakuambia ni mgonjwa na si mgonjwa.
Yeah.
So hiyo nilifanya na kucheat, maybe ulimpata ama ilikuwa aje?
Nilimpata na chali mwingine hapa Mlolongo. Yeah.
Ulimpata Mlolongo? Watu wangu wa Mlolongo. Mlifanyia ndugu yangu ile kitu. Ulimpata na mtu. Haya, kwa barabara ama wapi?
Kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Dema alikuwa kwake?
Yeah.
So ulienda kumtembelea kwake ukapata ndume?
Nilikuwa najua kwake, nilikuwa natembea.
Haya, ni wewe ulikuwa unalipa nyumba ama yeye mwenyewe?
Ni yeye, lakini sometimes nilikuwa namsaidia.
Na unajua aje maybe huyo mwenye ulimpata kwa nyumba ndio ule mwenye alikuwa analipa hiyo nyumba?
Sasa sijui mi kama alikuwa kwa nyumba utajua aje?
Ni kama unaweza kuwa unaenda ukapata bazenga mwenyewe. Maybe wewe ulikuwa wa shopping wa kumtumia pesa ya gas na haijaisha, na kuna ule mwenye alikuwa anamwambia nitumie rent ndio ukampata.
Makosa alifanya ni kuenda akitangaza ati hanipendi. Yeah, na hiyo story ikajulikana hadi nyumbani. Ndio ilifika hadi kwa akina mother.
Ulikuwa umemwoa?
Ah ah.
Oh, so ilienda anasema akupenda akupende mpaka wazazi wakajua.
Wakajua. Yes.
Sasa nataka ufanye hivi bro, niko hapa na Maryann, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Maryann ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Maryann hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Maryann, niko hapa na Mose, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Mose ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Mose hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Sasa mi naweza mwambia, naweza kuambia Maryann uko sawa, you are so beautiful.
Ndo huyu, ndo huyu.
Lakini kitu tunaweza kataa kuwa kwa hii relationship ni kuwa you have a kid. Nikirealize my father aliniambia yeye hataki kuletwa mtoto si wa damu yake. Hiyo ndio problem iko peke yake, hakuna issue ingine.
Wow, this is a short one, eh?
Nikwambie kitu?
Yeah.
Mimi ukinipenda, nipende na mtoto wangu. Kama ni ngumu, story imeisha, mnitafutie mtu mwingine.
So kwa hiyo kwa akili ndio inatatanisha tu kidogo.
Sasa wewe, eh? Shida ni mtoto.
Yeah.
Unajua hii imeenda mbio mpaka imenipiga surprise. So nimekupea chance uongeleshe mrembo, lakini hapo kwa mtoto ndo unasema ni shida. So unasema babaka alikwambia aje?
Kwetu tuliambiwa na mzae tusilete mtoto si wa hiyo boma. Yeah.
So which means
Sasa hatuwezi vunja hiyo rule. Yeah, itakuwa.
So which means hutaki dem ako na mtoto.
Yeah. Kama mtoto awe ni wangu. Na again hatuwezi acha mtoto wetu nje. Yeah.
So kwenu ni buda alisema kijana wangu yeyote, mko wangapi?
Tuko wawili.
Mko wawili. Ukuje na dem, kama ni mtoto akuwe wako, ama kama si wako usiende huko na dem mwenye ako na mtoto.
Yeah. Kama ni wangu tusimwache nje. Nilete. Kama si wangu hivyo.
Na haya, na wewe kivyako si ni wewe unaoa?
Mimi.
Na mbona sasa maybe wazazi unaweka dad ndiye anakuchagulia?
Si yeye ananichagulia kwa sababu ni mimi ndio nachagua mrembo. Lakini yeye ndiye alisema hiyo maneno. Hatuwezi mwambia asiseme juu tumemjaribu kusema hiyo kitu amekataa kabisa. Ndio amesema kwa hiyo background yao hakuna mtu, hakuna mtoto nje ama alileta mwingine nje kutoka nje. Yeah.
Marian, unaonaje hiyo story?
Mimi nataka mtu mwenye akinikubali, anikubali na mtoto wangu in short. Na nataka mtu mwenye si mfupi, akuwe mrefu kidogo, mwenye anishinda hivyo. Sitaki mtu mfupi na sipendi wa Meru. That is the simple.
Wewe hupendi wa Meru?
Yeah, nikiwa shule nishaikuwa na Meru akani hurt, so I don't like them. Yeah, tu kwa tumemeet lakini vituko zenye alikuwa anafanya sipendi. Secondly, mi sitaki mtu mwenye anakunywa bangi ama anakula muguka. Yeah. Hata kama analewa, but akuwe mtu ule mtu understanding. Thirdly, nataka mtu wa miaka 27, 26. Lakini asikuwe mrefu, asikuwe mfupi. Niseme 26 kwenda mbele. Mwisho ni 29 hapo.
Wow, hii imeenda mbio bwana. Hii imeenda sasa venye naona hapa ni kama connect haita songa hapa sasa nirudi hapa. Venye naona connect ya leo ni kama haitaingiana. So kivyako sasa huyu amesema kwao buda alisema mtu asiende huko na dem na damu yenye si yake, like any dem ako na mtoto. Kivyako unaona aje hiyo?
Hiyo bado kwangu ni ngumu. Juu mimi saa hii ningepata saa hizi bwana mwenye ako na watoto, siwezi chukua majukumu ya mamangu ama ya wazazi wangu. Kwani mamangu ndiye anaenda kuja kuishi kwa nyumba yangu ama mimi ndo naenda kuishi huko? First of all, hiyo sio poa. Mimi ndo nakaa na ule bwana, tuelewane, tulee wale watoto tukitafuta ule mwingine. Una understand? Ndoa ni ya watu wawili. Mkiingiza ndani wazazi lazima itasambaratika. Unaona first thing? Na mimi siwezi kubali mtoto wangu afichwe. Ndio hata saizi nikiget marriage, my mom si rahisi anipe mtoto wangu. Lakini siwezi kubali nifiche mtoto wangu ikuwe kitu nimeficha. Leta ikuwe public, kila mtu ajue niko na mtoto. Yesu hatakaa pale, atakaa na wazazi wangu, nitakuwa namsupport, lakini kama wazazi wa kijana wakianza kuleta shida, hiyo sio ndoa. Juu kama which means kijana anasikiza wazazi wake kumshinda. Hata tukiishi itakuwa mama alisema ama baba alisema, hiyo ndoa haiwezi dumu. Yeye inafaa afanye maamuzi yake, mimi nifanye yangu. Juu pia mimi nikifuatilia mamangu amesema, babangu amesema, ndoa haiwezi kuwepo. It is the first thing. So mwanaume ukiamua kuoa, jitolee maamuzi we mwenyewe. Baba yako atakuja kulala na ule mwanamke, we mwenyewe ndo utaishi na yeye kwa ile nyumba, we ndo unamjua vizuri. So tukianza kusema kila mtu eti baba alisema, mama alisema, kuna vitu zingine mimi siwezi fanya. Lakini zingine huwa tunafanya tu juu nimegrow na mimi ni mtu mature. Yeah.
Wow. Yenyewe umeongea kimature. Na pia ni vizuri kulisikiza mzee, si ndio?
Yeah.
So hapa sasa shida guys, eh? Shida venye mnaona ni kama connect ya leo itaenda because the Mr. Moses yeye anasema wazazi walisema kuenda na mtoto kwao haikubaliki because jamii yao baba zake wote hakuna mtu ashaifanya hivyo, si ndio?
Yeah.
Sasa fanya hivyo bro, tu finalize hii kitu teketeke, si ndio? Uangalie hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nakaa mtu dem hana mtoto. Tu second dem hapaki makeup. Third one and the last, dem avae mini skirt fupi sana. Yeah, avae skirt Inamfiti vizuri ya magoti. Si ile inamfika kwa mapaja. Yeah.
So unasema unataka dem hana mtoto, asikuwe anapaka makeup na asikuwe anavaa miniskirt.
Yeah.
Sasa fanya hivi, Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Nataka mwanaume mwenye ni mrefu kidogo anishinde. Akuwe na miaka 26 hadi 29. Na anikubali na mtoto wangu. Sichagui weight, lakini asikuwe mwenye amejenga mwili sana. Akuwe katikati. Yeah.
So unataka from 26 to 29 akuwe mrefu kidogo kushinda na mwenye amejenga sana.
Yeah. Secondly, asikuwe anakula muguka. Yeah.
Wewe unaonanga watu wa muguka na miraa unakimbia?
Watu wa matawi hapana. By the way, sijai, nikiwa hapo kutoka nikuwe msichana hadi nikazaa, sijai date mtu mwenye anakula muguka ama miraa. So sipendi watu wenye wanakula muguka ama miraa. Akuwe mwanaume mzuri, tukiongea kitu, hata tukikosana, ananiambia nimemkosea, nitarekebisha. Nitamuelewa na nitafanya vile anataka. Yeah.
Guys, maze, unasikia venye Marian anasema, unasikia venye Moses anasema. Kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Mose ama ni connect na Marian, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mose ameweza, ni connect na yeye. Sentava maze, nimeona Marian ameweza, ni connect na yeye. Nitawa reach out tuone venye kunaenda. So bro, we ni Meru.
Yeah.
Meru miraa inakwanga huko. Wewe unakula miraa?
Mimi nakula miraa. Yeah.
Unakula kukula?
Si ile sana kila siku. Twice per week. Yeah, ama once per week.
Haya, muguka maybe?
Sikulangi muguka mimi. Kuna different muguka na miraa.
Oh, kuna muguka ni tofauti na miraa ni tofauti?
Yeah.
Haya, na jaba?
Jaba ndio muguka.
Oh, jaba.
Veve, veve.
Haya.
Veve ndio miraa.
Oh, jaba ni muguka. Veve ni miraa.
Yeah.
Sasa wewe unakula veve?
Yeah, nakula veve.
Enyewe Meru hiyo ndio cash crop.
Yeah.
Wewe unakula miwa, bandu be Butere. Sasa hapa yenyewe haingeiana because wewe unasema hutaki watu wa veve, huyu pia anasema mambo na mtoto. Guys, maze, kama uko hapo nje, nimepeana namba. Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia ex wako jambo la mwisho.
Okay, so mimi naweza kuambia kitu moja. Saizi mimi nishatoka kwa maisha yako. Tafuta Mkamba mwenzako, umove on na yeye life. Mimi nitafute mtu mwenye tunaweza endana. Juu saizi niliamua kwenda maisha ingine na wewe hutaki niwe kwa hiyo maisha. So, si better utafute mtu mwingine, mimi nitafute mtu mwingine. Kila mtu akae life yake. Secondly, Brayo kama bado ako na namba yangu, afute. I need someone mwenye ako serious, mwenye anajua bibi ni nini, na mtu mwenye anajua better kazi afanye, lakini anajua bibi naweza mfanya aje, ama girlfriend naweza ongea na yeye aje. Si kuongea na girlfriend vile unafikiria. Unawastia wenzako time, na kumbe mtu alikuwa na maanani, wewe ndio bwana yake, na kumbe si hivyo. So pia Brayo, achana na life yangu. Yeah.
So unasema kuna Brayo one amepata message, kuna Sam two amepata message. So kuna wawili wapate, umepata habari.
Wanisumbue. Yeah.
Hutaki watu wakusumbue?
Yeah. Brian anajua mwenyewe, alijileta mwenyewe na akanitafuta mwenyewe. So nimeamua nimwambie abruptly. Isikuwe ati ya kusema. Mimi nimeamua nimwambie.
Brayo na Samuel, penye muko, mnasikia habari ndo hiyo. Muachane na maisha ya Marian, amekuja kutafuta mtu mwingine. Ni hayo tu. Haya bro, any last word maybe?
Nothing.
Haya, uko na message kwa ex?
Sasa tuliachana kitambo hadi hakuna maana.
Uliachana na yeye kitambo, hiyo iliisha hivyo, hakuna maana.
Yeah.
Eh?
Kama mimi Sam nimeachana na yeye full 1 year ago. Lakini bado ananitafuta. Si unaona bado ananifuatilia. Anazidi kutafuta marafiki zangu. Si nisaidie namba ya Marian na nini, akipiga na nishamblock. So mtu bado pia yeye huko penye alienda hizo ni kunoma. Ameona afadhali kule penye nilikuwa. Na mimi nikishatoa miba kwa mguu, siwezi dunga tena. Juu itanitoboa mguu kabisa. So haina haja. Yeah.
Kuna jambo?
So kitu mimi naweza sema ni moja. Sisi guys tunakuja hapa, wacha tuwe na kitu moja. Kama unakuja kutafuta lady to marry, kuwa serious. Usikuje kutafuta lady ukuje umtumie, Then umwache. Again kwa ladies, usikuje unakuja kutumia, unataka pesa za huyu boy. Unaona? Kama ni kumali relationship, wacha iwork. Haya.
Na leo tunapewa hapa advices, eh? Kila pande, upande wa mataifa yote. Si ndio?
Hiyo kitu inaumiza, Sylvester. Unajua demu akikupenda, amekupenda. Unajua una post watu wengi. So demu akikuchoose, amekupenda. Ndio wengi sana watakufuata, lakini kuna ule mwenye ako na sure anataka kukuolekea na kuna ule wa kuchezea. So kama unajua ulikuwa unataka demu mnono mwenye anashinda mwenzake, it's better kama ashakupigia simu mwambie, mimi na wewe sioni kama tutaendana. Afadhali mtu fulani ama mimi nishapata mtu tisimbo. Kuliko ushatumia mwingine, kesho tena utapigia mwingine simu na mwambie bado sina mtu. Yeah.
So guys, madam, it has been good. Kama uko hapo nje, nimepeana na namba. Kama unataka Marianne ama Mose, ni text tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.